Asubuhi ya siku ambayo klabu kutoka Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club itakwenda kuandika historia nyingine. Je, ni kutinga kwa mara nyingine hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ama itakuwaje? Mchezo ni majira yale ya saa 1 kamili jioni ambako Simba anamkaribisha Horoya kutokea kule Guinea. Mpenja TV tayari tumeshaanza kazi kuhakikisha kwamba tunakuletea mfululizo wa matokeo yote, na bana, leo nimekuja na jambo la tofauti kidogo. Niko hapa na mtu tofauti kidogo, ana nini ambacho anataka kuwaeleza nyinyi watazamaji wa Mpenja TV na Watanzania kwa ujumla ambao mnatufuatilia. Mimi naitwa Latifa Anafi na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend, anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora. Na kabla ya yote lazima nikuambie kwanza tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean. Hawa ni simba wa bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia sio tu Silent Ocean, nazo habari za K4S Security. Ukitaka ulinzi madhubuti wa nyumbani, shuleni, ulinzi binafsi, maofisini, unataka kusafirisha pesa na chochote kile, wasiliana na K4S Security. Wanapatikana pia Instagram kwa jina la K4S Security. Bana, niko hapa na Hussein Makubi, ana mengi sana ya kuzungumza ambayo nyuma ya kamera sisi tulishazungumza, lakini nataka nikuletee wewe moja kwa moja heshima yako.
Asa marahaba, ujambo.
Hivi tukisema heshima yako, nikikwambia heshima yako, kuna mwingine anapata ukakasi kidogo namna ya kujibu. Hivi ndio inakuwa na kusanya vyote kwamba shikamoo, asalamu alaykum, tumsifu Yesu Kristo.
Kusanya yote kwa sababu unakuwa umetenda nipe heshima yangu kwa ajili kwamba wewe ni mdogo.
Na umeipokea.
Nimeipokea.
Asante. Mimi nimewatambulisha, unaitwa Hussein Makubi. Unaweza pia ukarudia na wewe kwa kujitambulisha, watazamaji wa Mpenja TV wakufahamu.
Kwa jina naitwa Hussein Makubi maarufu Mwananyanzala. Ni mchimbaji kutoka Geita, mchimbaji wa madini ya dhahabu. Niko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuunga mkono kauli ya mama ambayo anawapongeza wachezaji kwa kuwapa milioni 5 kwa kila goli kwa mchezo wa kimataifa wa CAF. Kwa hiyo na mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Kwa hiyo hata kilichonisababisha mpaka nikaguswa nilivyoona mama ametoa ile ahadi ya milioni 5, nikaona wachezaji wa Yanga wamepata muhemuko wa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo na mimi nikasema kwa sababu mama amenifurahisha kwa kazi aliyofanya na kazi zingine anazofanya za nchi, nikasema ni vyema na mimi nikajitokeza tu kumuunga mkono kwa kutoa 500,000 kwa kila goli linalofungwa.
Umeniambia ni shabiki wa Yanga. Hizo pesa zitakwenda kwa timu ya Yanga peke yake ama ni vipi?
Hizo kwa sababu mimi ninamuunga mkono mama, ninatoa kwa kila timu, hata watani zangu Simba
Yaani kwenye mchezo wa leo sasa tunazungumzia mtu atakayeshinda ana 500,000 zake.
na wao hata wafunge goli 10 nawapatia hela yote kwa 500,000 kila goli. Kwa hiyo sitoi kwa ajili ya Yanga tu, lakini mimi pamoja na kwamba ni shabiki wa Yanga, hata Simba natoa kama anavyotoa mama tu, habagui timu. Kwa timu hizo mbili.
Unatoa kodi
Yeye natoa kote. Kwa hata leo wakifunga tu jioni nawapatia hela yao
pale pale uwanjani, yani kabla hujaondoka.
pale uwanjani kwa goli zote watakazofunga, ni nguvu zao kama wana uwezo. Ila kwa Yanga najua kesho ndo naweza nikatoa hata goli 10. Kwa sababu najua naamini watafunga zaidi Yanga.
Yaani huko kwenye Yanga huko tofauti na Simba.
Tofauti na Simba. Simba wanapiga goli moja tu wanakaa pembeni, wanashindwa kufunga mengi.
Yaani licha ya kuwa umeandaa kibunda, lakini kweli mwenye asili aache asili.
Nashindwa kukibeba. Siwezi kuiacha Yanga, ila wao sasa wao kama wana uwezo leo wapige goli nyingi ili wapate hela nyingi. Kwa sababu kila goli inapofungwa na mimi natoa 500,000.
Mayele anakusikia sasa hivi, unajua akina
Namwombea afunge hata goli 5 kesho peke yake Mayele.
Mayele
Sababu ndio kiungo bora wa Yanga.
ana balaa.
Ni hatari.
Na kabla tuendelea na vingine, lengo ni nini haswa la kuandaa hizi pesa zote? Kwa sababu kiasi cha pesa chenye thamani ya shilingi 500,000 ni kikubwa. Sababu ni zipi?
Lengo ni kuwapa nguvu wachezaji, kwa sababu mchezaji akiingia akijua kwamba tukifunga goli hapa tunapata milioni 5 500,000, inampa nguvu, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi hela. Kila mmoja anapenda, hata akiwa anapokea mshahara, lakini anapopata ile hela Inampa nguvu, pamoja kwamba inaweza ikawa ni kwa sisi ni ndogo, lakini hii inaweza kumpa nguvu, hebu ngoja leo nipambane nifunge goli tuipate ili hela ya mama na ya mchimbaji.
Na kwa namna ambavyo unatazama hizi pesa tutazishuhudia kwenye mechi za kwa maana ya leo na kesho, Simba acheza na Horoya na Young Africans akicheza na US Monastir, au itakuwa ni mwendelezo pia?
Ni mwendelezo kwa ligi hii ya CAF. Inavyoisha tunakuwa tumemaliza. Mchezo mingine inavyokuja tunaanza tena kwa vingine, lakini kwa ligi hii ya CAF wao watakavyo, kama wataweza kuwa wanafunga kila mechi kwa ligi hii ya CAF, mimi natoa 500,000 hiyo.
500,000. Ina maana sio hatua tu hii ya makundi, hata kama zikifanikiwa kwenda robo finali, kibunda hiki
Kipa ni wao nguvu zao tu.
za kufunga watauana.
Kwa sababu mimi hata mama najua ameweka hivyo, sidhani kama ameweka kwa kikomo mpaka atakapofika sehemu kwamba mpaka finali. Kama wataweza kwenda na mimi nitaenda nao, mama atakakoenda nao na mimi naenda nao.
Sawa, narudi kwako bana mwanamichezo, niko hapa na Hussein Makubi, Mwananyanzala kutokea kule Geita, ni mchimbaji huyu wa madini yale ya dhahabu. Amezungumza bana katika michuano hii ya ligi ya mabingwa lakini pia ya kombe la shirikisho barani Afrika. Anaunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ametoa thamani kiasi cha pesa chenye thamani ya shilingi milioni 5. Yeye anamuunga mkono kwa kila goli atatoa shilingi 500,000 za Kitanzania. Yuko hapa naendelea kuzungumza naye, lakini nikwambie kwanza kuhusiana na wavunja bei hawa wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars kwa shilingi 35,000 tu unapata jezi original ya Simba, lakini kwa shilingi 30,000 unapata jezi ya Singida Big Stars. Bana, kwa namna ambavyo unaona performance ya timu inavyocheza, sio Simba sio Yanga, unaona zikienda kupata matokeo kwenye hizo mechi,
Msikienda kupata matokeo?
yani zikipata ushindi
Zikipata ushindi nitafurahi sana hata mimi. Kwa sababu ndio maana nimeamua mpaka mimi kujinyima ili niwasupport vijana wapate nguvu ya kucheza zaidi.
kwa support. Na pengine una neno labda unatamani kuambia na wengine ambao wana uwezo na wao waweze kufanya jambo kama la
Kwa kila mtu ambaye unajua, kwa mfano nilivyoanza mimi akipatikana mwingine na mwingine, tunazidi kuwapa nguvu vijana, wanapata muli wa kucheza zaidi, kwa sababu akiangalia anapocheza anajua kuna kibunda pembeni kinamsubiri. Kwa hiyo anaweza akapambana zaidi na zaidi ya kipate, kwa sababu kila mtu anapenda kipato. Kwa hiyo hata mtu mwingine na washauri waweze tujaribu kumuunga mkono mama kwa sababu ana kazi nyingi anazozifanya. Kwa hiyo na sisi tunavyomuunga mkono hivi atatuona kwamba tunafaa na tunamuona anafaa, kwa sababu anafanya kazi nzuri.
Na ili jambo limekuja wakati mzuri kwa sababu miaka miwili ya Mama Samia anatimiza ile tarehe 19 ambayo ni kesho. Unamwambia nini kama salamu zako kutoka kwa Hussein Makubi kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Na kingine hata mimi kimenigusa kwa sababu miaka miwili aliyoifanya hii ni kazi ambayo anaifanya ni kazi ngumu na ni kazi kubwa. Kwa hiyo mpaka mimi nishawishika na kumuunga mkono kwa ajili na kazi yake anayoifanya ya miaka miwili tunaiona ni kubwa. Na kingine kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga, tangia hii mama ameingia hii miaka miwili Yanga imefanya makubwa mazuri ya kufurahisha mpaka washabiki wa Yanga wanafurahi, kwa sababu hii miaka miwili imekuwa ni mizuri zaidi hata kwetu kwa Yanga, kwa sababu na mama kazi anayofanya ni nzuri.
Wanafurahi
Kwa lazima tumpongeze kwa kazi nzuri anayofanya.
kabisa. Hivi pale Yanga nani mchezaji upi ambaye unasema huyu bana akianza leo tunapata matokeo 100%?
Wachezaji mimi Yanga sasa hivi haina mchezaji mzuri na mbaya. Yaani Yanga sasa hivi tunaweka kwenye makundi, wanawekwa tu kwenye sofa. Wanakatwa katikati kwamba kuanzia hapa katikati kwenda huku wanaanza kikosi cha kwanza.
Cheze kikosi cha kwanza.
Nyinyi mkae kikosi cha pili. Hawaiti hata majina kwamba fulani fulani, kwa sababu timu hii imeshindikana sasa hivi. Ina wachezaji wote wako imara, wako vizuri.
Yaani kwamba aliyekuwa benchi moto anaingia moto.
Yaani hata ungeingiza kikosi cha kwanza chote kikatoka kikosi kwa mara ya pili. Yaani unakuwa ni vile vile kama hujatoa mtu wachezaji, kama hujapunguza.
Mungu awape nini sasa?
Kwa hiyo ndo Yanga iliyopo sasa hivi. Haina cha mchezaji mbaya, wote wachezaji ni wazuri.
Sawa, Neno lako la mwisho, zungumza na hizi timu mbili kwamba wakishinda unajua wanaiwakilisha taifa kwenye tunaona ligi yetu ilivyopanda viwango, lakini pia klabu zinavyopanda viwango. Zungumza nazo timu zote mbili kuelekea kwenye hizi mechi.
Kuelekea kwenye hizi mechi, mimi nilikuwa naomba natoa hata Simba na Yanga, yani kwa sababu wanawakilisha taifa, wajitahidi kutuwakilisha vizuri na timu zinavyokuja, kila timu inayokuja ifungwe ili ijue kwamba kumbe nchi yetu ina timu ziko imara. Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba hii ya Yanga na Simba sawa, lakini wanawakilisha nchi. Kwa hiyo wao wanatakiwa sasa wapambane kutuwakilisha vizuri. Unajua kila anayekuja kama timu ikaje ikafungwa, sisi tutakuwa tunajisikia vizuri sana. Kwa hiyo wajitahidi sana vijana tu kwa kutuwakilisha vizuri.
Na uwanjani utaenda bila shaka.
Uwanjani nitafika. Kwa sababu naenda mle ili wakifunga Simba nawapa hela pale pale. Si wapi kwa hamna cha kukopeshana. Wao wajitahidi kufunga magoli sasa, kama wanafunga magoli mangapi. Wakishindwa basi ni wao.
Na mimi nataka nikwambie ukienda uwanjani pale usisahau ulinzi wa KFS.
Ulinzi sawa nitauona.
Utaenda nao. Bana, asante sana. Nilikuwa nikizungumza muhimu, KFS wana balaa, wanalinda majumbani, mashuleni, yani na vitu vingi.
Nenda nao.
Bana, mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV ambao ulikuwa ukitutazama hapa mapema kabisa asubuhi, nimefunga safari kumfuata Hussein Makubi Mwananyanzala, mmoja ya wachimbaji madini ambao wamesema wanaunga jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa ahadi yake pale, lakini pia uzuri ni kwamba uwanjani pia atakuwepo. Baada ya mechi tu kuisha, yeye haondoki na hela zake nyumbani, anaenda kuwakabidhi wale wote ambao watakuwa wamefanikisha jambo hilo kwa maana ya ufungaji wa magoli. Mimi naitwa Latifa Nafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, niko na Wilvin Train. Mpaka wakati mwingine tena, tembelea Mpenja Barber Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako vizuri. Alafu kitu cha mwisho nilikuwa nimesahau. Tukishatoka hapa kabla ya kwenda uwanjani, pitia pale Mpenja Barber Shop Tabata pale. Mpenja Barber Shop.
Pale Baba Shop nitafika.
Ili ukaweke nywele vizuri kama unapenda black.
Sawa, nitafika.
Asante sana.
Haya, asante.
Kwa heri mwana michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.